Hey, what's up once again? This is The Cool Kid. You have been watching The Cool Kid Show. Welcome back once again. Nitaendelea tu kuwakumbusha, if you are new on YouTube, just subscribe to my YouTube channel. After subscribing, you like, comment and then share. After that, you turn on the notification bell. Very, very important. Imagine hizo vitu zote ukifanya, it won't cost you anything. It won't take part of your hand. Ama it won't take part of your life. Sawa? So guys, nimerudi tena hapa hivi. Nimerudi na hawa wasichana wawili. Nimekuwa mkiwaona kwa show yangu. Sasa guys, mimi hao wasichana wananifurahisha na kitu moja. Penye wanaenda wako moja. Wakifanya nini, wakisema tuko soko, sisi sote wanasemaga all of us tuko kwa soko. Lakini sasa mimi chenye ilinishangaza this time around, guys, last time nikiwaambia, kuwa huyu msichana kuna ametoka soko. Lakini sasa chenye inanishangaza sana, mbona hakuwahi mwambia huyu kuwa ametoka soko na amepata kisichana ambaye kinatoka Mombasani, jamani, anaitwa Mwende. Yani mtoto ameumbika. Mtoto mashallah, mtoto ako na mtoto, ako na mtoto mrembo. Sasa ni mtoto ako na mtoto. Sasa Faith ametoka soko lakini hajamwambia Sharlyne. Unakumbuka last show Sharlyne alikuwa amejam sana. Akaniambia nikimleta kwa show watapigana.
Watapigana.
Sasa sijui kama huyu ako ready kwa kumpiga. Juu naona kwanza huyu amekasirika, sijui shida ni gani. Wewe umekasirika? Mabros, what's wrong? Sasa tulitoka kwa show, huyu alikuwa amekasirika guys. Mlikuwa mmesikia venye amesema how comes anatoka kwa soko na hizi ambia Mbogi na wametoka pamoja, eh? Wametoka from 0 to 5%, after 5% wakaenda 55%. 55% walikuwa soko wao wote. Sasa after kutoka soko, huyu sasa yako 100%, huyu bado ako 55, bado ako soko, huyu hayuko soko. Sasa mimi sijui. Ndio huyu sasa nimemleta kwa show. Sharlyne, sasa sema, sema, cry out. Toa hiyo uchungu yote yenye ulikuwa nayo kwa last show. Toa, toa, toa.
Ni kama mwenzetu ameamua kutusaliti. Juu tunafurahia tuko soko, kumbe ananidanganya, kumbe amemove on, ako na mtu, ako na mali, alafu sasa kuna mimi. Bro.
Hadi bado nakwambia ati oya, mimi hata bado sijapata msee, na hiyo time ako na msee tayari mwenye ako na mtoto.
Walai tena hajanijulisha kabisa, ni kunidanganya tu. Hadi ananiambia tu tukae soko, tukae soko, kumbe ananificha, kasi nyinyi singejui maneno. Bro.
Ama kuna venye anakujua we pia unatekaga nyara wengine. Ukiambiwa utaenda hapo umwambie we mimi nikikuoa naweza kukufanya malaika wa angani. Bibi alikuwa anaogopa.
Siwezi nikamkulia bibi.
Kumbuka utamkula aje na tayari ako na mtoto. Usikini ni baby daddy. Ni daddy sita.
Sasa mimi kama godfather, kwa nini kesho?
Lakini Fei hakufanya poa, si ndio? Kusema tu kweli hakufanya poa. Yaani hadi anakudanganya the last minute ukikuja kwa show. Nakumbuka kiniambia ati oya, aki mimi na Sharlyne bana si bado tuko soko, si unitafutie kastari. Na mimi mwenyewe nimemuunganishia mstari manze. Nishampatia msichana mwenye anatoka Mombasa. Na bado ananiambia the last minute si unitafutie mstari. Sasa sijui anataka mstari gani?
Huyo sasa sijui huyo, lakini tuko na maneno na yeye. Juu inafuata mbogi, at least tujue kama tuta confirm, tu verify kama kitu ni safi, tujue mama ni yupi. Naweza kutana na yeye, maybe nipite na yeye. Sasa unaona nijigonge kwake na maybe sikuwa najua. Kwani radaki ilikuwa gani? Usaliti mapema. Ama ukishakuwa baby daddy hadi yeye umeanza kuwa majukumu ya familia unatusahau.
Hata karibu akusahau jina.
Jamani.
Sasa Faith, hebu sasa we mwambie sasa huyu. Just apologize juu kufanya poa. Kama ni mmekuwa mkiambiana stories zenu, anajua vizuri, anajua the darkest part of you and the light, penye kuna light anajua vizuri sana. Sasa mbona hukuwahi chukuaga time yako na umwambie manze, mimi Sharlyne nako, mimi nimepata msee, naona kama nishatoka Mbogi lakini sijatoka ile fully juu you never know what will come tomorrow. Unaona kitu kama hiyo. Sasa we hebu sema.
Unajua kitu nimekuja kurealize. Manze kuna vitu zingine hazidai mbogi.
Zinadai mbogi juu, sikia, tukikaa kwa last show, nyinyi wote mliniambia tuko soko. De Cool Kid tuko soko. Na nyinyi wote. Lakini sasa hii mbona ikifika umepata msee, mbona unasema tufai kuambia wase?
Ona, unajua okay, shit will happen last. Ni ati nini? Bro ndo alinichukulia mama, unaona? Sasa nikaamua nicheze chini, nicheze chini. Hii story ya mbogi sidai tena.
Sasa to mean, venye amesema ati anaweza enda pale mtaani, aende pale Mombasa, aende Diani Beach, apatane na Mwende pale hivyo. Amwambie mimi na hivi na hivi, kuna venye nimekuaga nikikuona hapa beach manze, nimekufilia, nimekukufia mbaya. Apite na yeye. Sasa unaweza kosana na huyu na huku mjulisha.
You know this world is very round, oh, merry go round.
Enyewe.
Ehe, sasa.
Hapo ni tricky. Juu okay, anaweza pita. Huyu kwanza simwamini huyu.
Tena umwamini?
Anajua sibahatishi.
Hakuna.
Simwamini.
Umwamini juu umepata msee ama kwani venye mmekwaga mabeshte huko unajua ati kuna venye huyu msee na kinini na mbogi anapita tunayo ra. A waste time.
Huyu siwezi mwamini na shemeji huyu.
Eh.
Lakini tunajua bado tuko new in town. Na pia sitaki watu wajue nishaanza majukumu.
Ulipeleka Pampers mwisho lini?
Hapana. Stories za parenting.
Ni ngumu ama ni rahisi?
Ah, hazihitaji mbogi. Anyway, very soon.
Ebu ngoja nikuulize swali.
Very soon.
Sasa venye wewe unategemeanga babako, unamwambia dad, mimi nataka pesa. Unaona venye babako anasikianga vibaya kwanza akipatanga mshahara 50,000. Anasema hii 45,000 inafaa kwenda kwa fee ya Faith. Unaona kitu kaa hiyo. Sasa wewe sahii utafeel aje ukiambiwa na mwende, honey, I need some 5K, I want to go do my baby shopping. Kumbuka uko tu na 6,000, unafaa tu kutoa 5K umpatie nani? Utakuwa una feel aje?
Acha ni advice bana.
What advice?
Parenting si rahisi. It's not easy. Kazi si kubeba ball. Kazi ni kulea. Kazi ni kulea.
Lakini mimi naona zote ziko na kazi. Ama niaje Shalini?
Kazi si kubeba, kazi ni kulea.
Ah, nyinyi hamuelewi hii story.
Kazi si kubeba.
Kubeba mimba na kulea akishazaliwa.
Hapana, hapana, juu ukibeba mimba utakuwa na mtu hapo unasumbua kila saa cravings za ujinga, sijui unataka mafuta ya sijui ya nini saa 9 usiku. Actually mwenye uko na yeye ndio unasumbua. Mimi actually there's a time nilikuwa naambia demu akiwa na ball mimi nitamhepa kidogo, nirudi akishazaa. Juu sasa hizo cravings ndio siwezani nazo.
Ati hani nasikia tu kukula mavi ya mbuzi.
Bana.
Saa 9 za usiku.
Imagine unatoa wapi saa 9?
Lakini anyway, mi naona hapa Fei walai uko na kazi nyingine tu we.
Mzee.
Mi nakuombea tu God willing ukuwe tu millionaire. That is the only thing that I can ask God.
Nitafutie connections huko nje.
He?
Tunachase hii bag. Hii bag lazima tuifikie.
Unataka connection ya udaktari?
Connection yote hata kama ni ukora.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Ukora na God.
Ukisikia kuna drug dealer anataka ama scammer anataka secretary.
Ash.
Ama hata unasema ukishindwa kuchase the bag, chase the people with the bag. I hope wenye unaelewa hiyo ni shauri yako. It's upon you.
If you don't get it.
Forget about it.
Oh, thank you. We, lakini si nyinyi mnanifurahishaga, lakini mi story mbona hujaambia mwenzako?
But
Ona sasa hivi venye mnacheka alafu ehe.
ni kitu ilikuwa imepanga. New year ingekuja na new things. Leo na introduce mama, wajue siko soko, wajue mjuni yako.
Yeah. Ehe. Ehe.
Yeah, na story iendelee.
So ulikuwa unangoja the right time next year.
Yeah, right time.
Ehe.
Ndo haiko imefika.
Lakini Mwenyezi Mungu pia akapangua, nikapatana na huyo nikamwambia kuja kwa show.
Ah, God 99. Ah. Sawa tu.
Lakini sio mbaya, sio mbaya. Ai. Okay, so Shalin, acha tu nikuulize tu sincerely now. Acha sasa tukue serious kidogo. Uko satisfied na reason yenye huyu amekupea kuwa yeye alikuwa anangoja the right time, that is January, ndo aweze kuintroduce kwa mama na the junior. Juu new year new things, unaona kitu ka hiyo. So are you satisfied ama bado uko na ugomvi, kuna kitu nyingine bado inakutekenya kwa roho unasema ai sasa huyu naye ah. Sasa mbona hakuaniambia kitambo? Sasa ona yeye alishapata junior, mimi sina hata ka junior.
Oh, very much satisfied kama bro namuelewa na kuna reasons zake. So si tunangoja tu right time tubebe Pampers. Tujue kama tutaenda ratio na shots za black water ama ni longi. Yeah, so salimieni anaitwa nani? Mwende, mwambie mtoto Mkamba, mtoto light skin.
We, nakwambia si katoto ni ka light skin. We, wewe sio mweupe.
Walai tena ameshaangukia.
Alafu mtoto sasa junior. We.
Sasa huyo mjunior ni kama mimi nitatafuta mwingine mjunior alafu wataoana. Wewe sasa.
Sasa, nani kwambia siamini huyu mtu? Na maana nikwambia simuamini.
We,
Shaanza kupangia mjuni bana. Ah, hapana.
mambo masaa ni chache, masaa ni chache.
Ai. We. Okay. So your last advice kwa hao wasee, ebu ambie tu kitu. Tumaliza show.
Last advice. Ami sina maneno mob.
Ebu kwanza wa advice, ebu waambie kuhusu hiyo nini?
Advice.
Hiyo nini ya ku nini Pampers. Unajua mahitaji.
We unaonaje hii story? Imekulemea, unataka usaidizi ama?
Okay, my advice ni kwa parenting, parenting si easy. So far parenting mazee si easy. So inafaa ukiwa ready ndo uamue kama unataka kuparent. Ukiwa ready inamaanisha nini? Have the money bana. Kuwa na do.
Pesa ndo kila kitu.
Siku hizi uchumi ni mbaya. Pita pale super uangalie bei ya Pampers msee.
We unaona ni 500 unasema sijaenda kukunywa mzinga, ni slap kwa matako ifurahie.
Anyway, right things at the right time. Yeah, don't rush.
Okay. Yeah. And your last advice?
Last advice yenyewe si kurahisi kupata watoto. Maybe sasa nikiweza pata msee angoje tu nikuwe stable. Hata kama atangoja kama ni 5 years, mtoto atakuja tu. Lakini cha muhimu ni pesa, pesa, tutafute pesa kwanza.
Anyway, thank you so much guys for watching my show. This is The Cool Kid once again. Just make sure you subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. If you are new, like, comment and share. Don't forget to turn on the notification bell. We love you all. Bye-bye. See you the next time. Boom, kaboom, kachaka chaka.